Jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Bwana awe nawe. Ndugu yangu, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu leo siku ya Jumatano tarehe 25 mwezi wa 4 2015. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa 24 mpaka sura ya 13 mstari wa 5. Na somo la Injili linatoka Injili ya Yohane sura ya 12 mstari wa 44 mpaka 50. Tusikilize Injili. Siku ile Yesu alipaza sauti, yeye aniaminie mimi haniamini mimi, bali yeye aliyenipeleka. Naye anitazamaye mimi amtazama yeye aliyenipeleka. Mimi nimekuja ili niwe nuru ya ulimwengu, ili kila mtu aniaminie mimi asikae gizani. Na mtu akiyasikia maneno yangu asiyashike, mimi simhukumu, maana sikuja ili niuhukumu ulimwengu, ili niuokoe ulimwengu. Yeye anikataye mimi, asiyekubali maneno yangu, anaye anayemhukumu. Neno hilo nililonena ndilo linalomhukumu siku ya mwisho. Kwa sababu mimi sikunena kwa nafsi yangu tu, bali Baba aliyenipeleka yeye mwenyewe ameniagiza nitakayonena na nitakayosema. Nami najua ya kuwa agizo lake ni uzima wa milele. Basi hayo ninayo mimi, kama Baba alivyoniambia, ndivyo ninenavyo. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Ndugu yangu, Yesu amesema wazi mambo makubwa mawili katika somo hili la Injili tulilosikia. Kwanza anasema yeye ni nuru ya ulimwengu. Yesu ni mwanga, mwanga ambao unaondoa giza. Mahali ambapo kuna mwanga, giza linaondoka. Kupitia Yesu sisi tunauona ukweli. Na kwa vile tunapenda kutenda mema, ni vyema tubaki katika mwanga. Tujiulize siku ya leo, maisha yako yakoje? Unadhani hapo uliposimama katika familia yako, maeneo yako ya kazi, upo kweli katika nuru? Matendo yako ni matendo ya mwanga? Unaweza ukawa uko katika mwanga, jua, lakini bado matendo yako yanaonyesha kwamba ni matendo ya giza. Yale matendo ambayo si mazuri, tunapoenda kinyume na amri za Mwenyezi Mungu, hata kama ni mchana, tunakuwa tunatembea katika giza. Lakini kitu kingine Yesu amesema waziwazi kwamba amekuja ili sisi tuweze kupata uzima. Uzima Yesu tayari ameshatufia msalabani, uzima ametupatia. Je, uzima huo tumeupokea? Mtu anaweza akapewa keki, akapewa kinywaji kizuri, lakini akakataa. Mtu anaweza akawa na mahali pazuri pa kukaa, lakini tunapotenda dhambi ni sawa na mtu ambaye amepewa nyumba nzuri ya kukaa, lakini anaamua anaenda kukaa kwenye matope. Na hapo Yesu ametupa uzima, ila uzima tunakuwa tumeukataa. Tuupokee uzima wa Bwana Yesu, tutembee katika nuru. Ndiyo maana siku ya leo na kuomba na kukuombea, na wewe uniombee, tutembee katika nuru ya Yesu ituongoze na tudumu katika amani yake. Nikutakie siku njema yenye neema na baraka, na Mwenyezi Mungu akubariki katika shughuli zote njema unazozifanya. Na baraka ya Mungu Baba Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikushukie na kukaa nawe daima. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.